Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi nimefika pale ingia ile tunavuka kaburi la kwanza, la pili, la tatu.
Mm.
Tokea bonge moja la nyoka pale pale.
Ehe.
Mimi nikataka kurupuka nikimbie, yule mzee akanipiga piga bega hivi, akaniambia kijana usikimbie, hiyo vitu vya kawaida tu.
Eh. Okay.
Umeona? Basi yule mzee alivyoona yule nyoka akaambia akamwambia yule nyoka, bwana mkubwa, sisi hatuna shida, sisi tuna mambo yetu, tunataka tufanye mambo yetu tuondoke, sisi hatuna jamu, kwa hiyo tunaomba utupishe, kama kutakuwa na utaratibu mwingine au kama tutaenda kinyume na taratibu za hapa, basi utaweza ukurudi ufanye unachotaka wewe.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Basi yule mzee baada ya kuongea hayo maneno, yule nyoka akashuka chini, akatambaa, akaenda.
Kaondoka.
Akaondoka. Basi sisi tukavuka kaburi ya nne tukaingia kaburi ya tano.
Mm. Eh.
So kaburi ya tano hiyo sasa, hiyo dawa jinsi inavyofanywa.
Mm.
Kwa hiyo akafika pale akamwaga mwaga dawa zake pale, akamwaga mwaga dawa zake pale.
Mm.
Akatokea yule marehemu sasa.
Mm.
Yule marehemu wa kaburi lile.
Eh.
Akatokea amelala pale yani.
Akaja akatoka kwa ndani.
Akatoka ndani akaja juu ya kaburi, akamelala juu ya kaburi.
Ehe.
Umeona, amelala chali juu ya kaburi, yani ananuka vibaya mno, yani funza kama zote, yani anatoka funza, yani ukimuona yani nguo
Eh. Mm.
Basi baada ya mimi kuangalia vile na harufu naisikia, yani harufu ni kali vibaya mno, yani hata kama ukisema ubane pua hivi bado harufu yani hivi unaisikia.
Na harufu inasikika. Unaisikia. Okay.
Basi yule mzee akaambia ndo kazi yenyewe hiyo.
Ehe.
Ambia kwamba kuna magumu, lakini haya magumu lazima upambane nayo, wewe ni mtoto wa kiume, hauwezi kushindwa, jipe moyo.
Mm. Sawa. Mm.
Sasa ile dawa yenyewe inatakiwa nilale juu ya yule marehemu.
Nani?
Mimi hapa natakiwa kufanyia dawa. Yaani nilale juu ya yule marehemu yani.
Anayetoka funza.
Anaotoka funza yule, anatakiwa nilale juu pale, na dawa ndio dawa inatakiwa itengenezewe pale pale.
Ah. Aha.
Unaona? Nikamwambia mzee, sasa hapa inawezekana vipi? Mbona huyu funza zinatoka alafu harufu kali hivyo, mimi kweli hapa mzee wangu.
Mm.
Akaniambia kwamba unataka kutengenezewa dawa au hutaki? Nikamwambia kwamba nataka. Sasa kama unataka, hizi ndio kazi. Wewe unafikiri kwamba unakuja kutengenezwaje hiyo dawa? Hiyo ndio atakao kutengeneza. Maana mimi hakuniambia chochote kile. Yaani ile supply, yani ilikuwa kama vile supply. Nilikuwa sijui ile dawa itengenezwa vipi wala nini.
Ah, sawa.
Yaani mara yule marehemu mpaka anatolewa kufanya manuva anakuja pale juu kuonekana na nini.
Eh.
Mimi nilikuwa najua labda yule labda zile dawa zatakiwa zifanyiwe yule marehemu amalize arudishwe kama vile alivyoletwa.
Eh. Sawa.
Sasa kumbe yule marehemu ameletwa ili kusudi mimi nimlalie nitengenezewe dawa.
Ah, eh.
Piga mahesabu pale, akasema basi sawa, hamna shida mzee.
Mm.
Basi nikavua zangu viatu, nikapanda. Akasema hamna, hutaki kupanda na nguo, yani natakiwa uvue nguo zote, yani uwe uchi.
Ah, uwe uchi.
Uchi kabisa yani.
Okay.
Basi nikakaa pale nikaanza, nikasema basi anyway hamna shida.
Eh.
Nikafika pale nikavua nguo zote na nini. Nikalala juu ya yule marehemu, yani funza yani zinatembea, yani funza zikapanda juu yangu, yani kila kona, yani nasikia kama ngia mpaka masikioni zinatoka, yani kila kona.
Kwa hiyo ulimlalia chali au
Chali chali, yani na mimi nilienda nikalala chali yani. Vile alivyokuwa amelala.
kwa hiyo ukagusana na vile vitu. Kwa hiyo uligusana na mwili wake.
Yani niligusana na mwili wake, yani niligusana na mwili wake.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi baada ya hali hiyo, basi yule mzee akaanza kazi yake, akanichanjia kwanza dawa pale.
Mm.
Baadaye nikaona amechukua zake kuna mafuta fulani amechanganya na dawa akanipaka mwili mzima.
Mm.
Baadaye sasa ndio akaniambia sasa unataka nikutestie silaha gani na silaha gani? Maana hapa mimi na silaha zote, tofauti ni bunduki tu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikaambia wewe kama hizo zingine unazo tofauti na bunduki, sababu umesema bunduki ndio hauna, hata mimi kama ungekuwa na bunduki bado ungenifanyia, sababu unahitaji mimi bado hiyo tiba bado iko vizuri.
Mm. Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Basi akasema basi sawa, anaanza na mshale, mkuki.
Eh. Mkuki. Eh.
Anza na mkuki.
Aha.
Basi bana, sasa mimi nikawa sasa mkuki hii kazi inaanzwaje sasa?
Mm.
Niambia sasa inatakiwa mikono yako yani mikono yako yote.
Mm.
Yule marehemu mikono yake ikanyoshwe hivi. Kunyoshwa hivi, kasema sasa mikono yangu inatakiwa ikae jinsi marehemu ilivyolala, nimshike hivi.
Mm.
Yani iko chali, yani mikono inyoke, miguu inyoke, yani vile vile marehemu alivyolala natakiwa nilale hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yaani nilale hivyo hivyo yani jinsi marehemu alivyo.
Eh.
Umeona?
Eh.
Basi bana mimi nikaanza nikanyosha ile mikono kwa nikamshika yule marehemu nikanyosha ile mikono.
Eh.
Basi kaendelea hapo. Yule mzee akaanza na mkuki.
Eh.
Umeona? Akachoma ule mkuki, akashika ule mkuki na muangalia. Mzee sasa anataka achome wapi huu mkuki?
Mm.
Akanambia kwamba hakikisha haushtuki.
Eh.
Na huu mkuki unakuja kukita kwenye mwili wako.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa uwe mvumilivu. Najua utasikia maumivu lakini inatakiwa uwe mvumilivu.
Mvumilivu. Eh.
Basi bana nikasema kwa vile mimi mwenyewe ndio nimeyataka.
Mm.
Kama bana mimi nimekuja kuuliwa huko mimi sijui.
Hujui.
Mimi sijui. Maana yani hiyo mimi sikuwahi kukutana nayo kabisa katika maisha yangu kwamba kuna testi ya mkuki kwamba huu mkuki inatakiwa uzame kwenye mwili wako.
Eh, eh. Okay.
Basi bana
Mm.
akanyanyua ule mkuki kweli akauleta mazingira haya.
Eh.
Akaukita ule mkuki.
Mm.
Ule mkuki ulizama urefu wa nchi. Yaani ulinigonga mimi ule mkuki na ule marehemu, yani uligusa mpaka chini kwenye kaburi.
Kwa ulichoma mkuki lakini ukachoma na ukapitiliza.
Uligusa kaburi. Ulichoma, yani ulinichoma na ukapitiliza.
Okay.
Umeona?
Eh.
Ulivyonipitiliza akauacha pale pale akung'oa.
Eh.
Umeona?
Eh.
Basi akarudi. Akaenda akachukua panga.
Maumivu yapo hayapo?
Maumivu yapo sasa kwa mbali. Nasikia kwa mbali, yani kwa mbali, yani ni kama vile mtu amenichoma na sindano tu.
Kwa mbali. Ah, sawa. Eh.
Umeona? Basi akaenda akachukua panga.
Mm.
Alichukua ile panga
Eh.
akaja akailenga nani maeneo haya, ile panga akaja akaishusha.
Mm.
Alivyoishusha ile panga ilizama, yani huu mkono huu ulikatika, huu mkono.
Okay, okay.
Huu mkono ulikatika.
Mm.
Baada ile panga kuzama, ilizama mpaka ikaenda ikaunganisha na mwili ule na ile maiti.
Ah, okay, okay.
Ikaigusa.
Eh.
Basi cha ajabu sasa mimi nilichokuwa nashangaa,
Mm.
pamoja na huu mkono kutoka, sikutoka damu.
Mm. Damu kulikuwa hakuna.
Yaani damu ikutoka kabisa.
Okay, okay.
Damu ikutoka. Sasa nikaa naangalia mkono, yani niachana hii panga naona imezama, yani imeutenganisha kabisa huu mkono, lakini sitoki damu.
Mm. Sawa.
Maumivu kidogo yamo.
Okay.
Sasa akaiacha ile panga kuingoa.
Mm. Mm.
Akaenda akachukua rungu.
Mhm.
Umeona? Akachukua rungu. Alikuja akanikita ile rungu hapa hivi.
Eh.
Umeona? Gonge ile rungu, ile rungu ikanata pale.
Eh.
Kutoka.
Okay.
Akaiacha.
Mm.
Akaenda akachukua jiwe.
Mm.
Akaja lile jiwe akanikita nalo kichwani.
Mm.
Ile jiwe likatulia pale pale kichwani.
Okay. Alikutoka.
Alikutoka.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi baada ya kumaliza hivyo akachukua upinde.
Eh.
Akachukua upinde, tunga mshale freshi, akauvuta, akauachia, ulikita maeneo ya tumbo.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Akawa amemaliza. Akasema sasa hilo lilikuwa ni jaribio la kwanza.
Mm. Okay.
Hii ilikuwa ni kazi ya kwanza.
Sawa.
Kwa nataka ni kuonesha jinsi unavyokutana na watu ambaye ana uwezo wa kukata na kushusha, anakushusha mkono na kutenganisha mkono.
Eh.
Umeona?
Mm.
Alafu na huu mkuki ambaye ana uwezo wa kukuzamisha mkuki huu na ukazama akakuachia akaendelea na maisha yake.
Eh.
Umeona? Na jiwe anaweza kugonga jiwe, umeona, ukafa, aidha umia vibaya.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonesha kwamba kuna watu wanaoweza kutumia hivyo vitu katika harakati zako, unaweza ukakutana nao wakatumia silaha mbalimbali katika mapambano.
Mm.
Sasa mimi bunduki ndo sina. Nilikuwa na bunduki ningekufanyia hiyo dawa sababu ipo yani. Umeona?
Mhm.
Basi akaving'oa vile vitu.
Mm.
Ng'oa vile vitu, akang'oa vile vitu, akang'oa vile vitu. Basi akachukua dawa akajipaka mkononi, akanipaka mwili mzima.
Eh.
Aliponipaka mwili mzima sasa akaniambia haya sasa naanza na kimoja kimoja vile vile nilivyoanza.
Eh.
Basi akaanza na mkuki.
Mkuki. Mm.
Alipokita ule mkuki.
Mm.
Alipokita ule mkuki haukuzama.
Eh.
Ulidunda tu.
Haukuingia.
Ukuingia ulidunda ukaruka huko.
Okay.
Umeona?
Mm.
Alipodunda ukaruka huko, akachukua panga.
Mm.
Umeona? Panga alipochukua ile panga ile, basi Kaikita tena kwenye ule mkono aliokuwa amenikata mara ya kwanza.
Eh. Eh, eh.
Alivyoikita ile panga ikadunda.
Aha.
Haikuzama.
Mm. Mm.
Akachukua akaiweka hapa. Na akachukua rungu.
Mm.
Umeona? Ile rungu alinikita ile rungu. Alinikita ile rungu ilidunda ikaruka na yenyewe.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi akachukua jiwe.
Eh.
Akanikita ile jiwe.
Mm.
Jiwe likadunda likaruka huko. Akaenda akachukua upinde sasa na mshale, akavuta mshale akauachia.
Mm.
Ulifika tu kagonga tu hapo karudi.
Okay.
Akanambia hivyo maliza, akanambia sasa hapo hivi umeshakuwa fresh.
Sawa.
Umeona? Hapo umeshakuwa fresh.
Mm. Eh.
Sema sasa hapo hivi cha kutoka hapo hivi inatakiwa ugeuke, umgeukie huyo marehemu, huyo marehemu.
Eh. Aha.
Ukishagemgeukia marehemu huyo, kabla ya kunyanyuka ya kuondoka, nitakiwa mbusu katikati ya kichwa hapa.
Mm. Mm. Au mbusu.
Ni mbusu hapa katikati ya kichwa yule marehemu mjomba.
Okay, okay. Funza zipo hazipo?
Yaani funza, yani sasa baada ya kugeuka sasa ni mgonge busu ile maiti ili niweze kunyanyuka, yani funza tu zimejaa pale, yani funza ndo zimetapakaa, yani zimeenea kile kichwa, yani hazionekani nywele wala nini, yani ni muonekano wa kichwa tu, lakini kichwa hakionekani.
Mm. Okay, okay. Harufu bado ipo au imekata?
Yani harufu kama kawaida, yani harufu bado ipo, yani kama yote yani.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi kama sasa kama yote nimeshamaliza na hizi nimegeuka na nifunza, hata tu nizigonge busu mimi nitembee.
Mm. Ndio, ndio.
Hakuna namna.
Mm.
Sasa nikageuka nini, nikaenda nikaishika kile kitu cha marehemu kwa nikaigonga busu kawaida, nikanyanyuka.
Mm.
Ananiambia sasa inatakiwa utembee.
Ndio.
Wewe angulia, sisi tutakukuta, na haitakiwi kugeuka nyuma.
Ndio, ndio.
Na natakiwa uondoke hapa kwa spidi sana, unakimbia.
Sawa.
Ushafika mpaka nyumbani, utafika pale utamkuta kuna binti yuko nje atakupokea, kuna mafuta atakupaka, alafu ndo utatoka nje.
Sawa.
Basi nikatoka kweli nakimbia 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 mpaka nikafika kwa mtaalamu, nikafika nikamkuta kweli yule binti yuko pale nje. Kazama ndani, akazama na yeye, akachukua ile mafuta akanipaka, nikawa fresh.
Mm. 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 Mm.
Nikawa nimetoka nje kidogo, natoka nje na wao wakawa wamefika.
Okay.
Basi wakaniambia bana, mimi tiba yangu hapo imeisha.
Sawa.
Wewe nenda kafanye kazi kwa amani.
Okay.
Basi nikawa nimechukua 150,000 ile nimempatia.
Mm. Mm.
Umeona, kwenye 200 nikawa nimebaki na 50.
50.
Nikawa nimesikilizia, tukarudi sasa kuendelea na maisha ya mtaa.
Okay, okay.
Sasa yule Edu akaniambia sasa hapa hamna kulala, hapa ni mwendo wa mchaka mchaka.
Kazi kazi.
Yaani kazi kazi.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Kazi kazi.
Mm. Mm.
Anambia haya, akaambia hamna noma. Sasa mimi ule wenyeji wa kivile makimbizano ya mle hapa na pale mimi nikawa sijayazoea bado.
Ah, sawa.
Umeona? Sasa mimi nilikuwa nikienda nikifika mlimani nikiona zile heka heka jinsi ambazo zinafanyika kweli. Siku ya kwanza nimefika pale kweli mzungu akawa amemwaga bwana kifusi, na kifusi siku hiyo alichokuwa amemwaga kilikuwa kina mali.
Mm. Kina mali.
Kilikuwa kina mali kile kifusi pale.
Okay.
Umeona?
Anamwaga kama takataka.
Yaani asiwe anamwaga kama takataka, yani kile kifusi kina, kwa sababu ule mgodi baada ya kubinafsisha wanachimba mle na wananchi sasa mle waruhusiwi kuingia.
Eh, eh. Mgodi wa Nyamongo.
Wanyamongo hawaruhusiwi kuingia, maana mzungu alipiga uzio wa ukuta pale.
Okay. Ah, wananchi wasiingie.
Wananchi wakawa kwa mfano kama wakina mama, hao wazee, kwa hiyo uwezo wa kuzamia kule mle hawana.
Mm.
Lakini ilitaka vurugu sana sasa ile ilikuja baada ya yani ile ndo maana mpaka wakawa wanamwagiwa kifusi baada ya kupiga ule ukuta hivi kuzungushia ule ukuta.
Nasikia ile ililetaga vurugu sana ile. Eh, eh.
Kwa hiyo ukawa hakuna raia anayoingia wapi?
Ndani mle.
Anayoingia mle. Kwa hiyo ukiingia ukibahatika kuingia mle, kwa hiyo waga unakuta kuna kamera iko pale.
Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo ukizama mle ukimulikwa na kamera na walinzi, mle utoke salama, lazima uchezee chuma.
Mm.
Kwa hiyo kipindi hicho watu walikufa sana, kipindi mzungu amezungusha ile fence.
Ah, wale wabishi wa kuingia.
Kwa hiyo ndo maana watu wakawa kelele kelele pale, watu shida tabu ikawa pale sana, watu walipata ziki sana. Kwa hiyo ndo ikabidi serikali iingilie kati baada ya nanili kuleta zali kufanya fujo, maskari si ndio walikuwa wameajiriwa pale, walikuwa wanapiga sana risasi raia.
Eh, eh. Eh, eh. Eh, eh. Mm, mm.
Umeona?
Mhm.
Maana kuna wakati raia walikuwa wanaenda getini pale kupiga piga kelele sana, wanapiga kelele pale mzungu nini, kumpigia kelele mzungu waruhusu waingie angalau kuokota mawe, lakini hiyo ruksa ilikuwa haipo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo walikuwa wakileta fujo sana.
Ni chuma tu zilikuwa zinaongea.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana ikaenda hivyo, baada ya serikali kuingia ndio sasa wakawekewa huo utaratibu wa kuwa wanawekewa kifusi.
Sawa.
Kwa hiyo hicho kifusi kinatoka ndani ya ule ule mgodi mle ndani.
Sawa.
Kwa hiyo wanakuja wanachimba.
Eh, eh.
Wakishachimba inapakiwa kwenye gari.
Mm.
Umeona, ikishapakiwa kwenye gari inaenda nje.
Mm.
Sasa nje ya fence, nje ya ukuta.
Eh, eh.
Inaenda sasa inamwaga. Ikishamwaga sasa ndio wale raia changanyikeni hapa, ndio wanakimbia wanaokota.
Eh.
Wakishaokota kama wakipata mali wanaangalia makota wa pale, wanauzia, maisha yanaendelea.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ndio ikawa staili hiyo.
Okay, okay.
Sasa kukawa na watu pia wao wasiopenda wengine wapate.
Sawa.
Wale wanaitwa watemi.
Ehe, ehe.
Sasa wale watemi wenyewe walikuwa ni wazamiaji, wanazama wakisha mzungu akishamwaga kifusi pale wanazama wao, wakikosa kama wewe umepata wao wamepata kidogo, hata kama wamepata kikubwa, alafu wewe wamekuona una mali, kwa hiyo hawana muda wa kuchelewesha.
Mm. Okay.
Basi siku hiyo ndio nikawa nimeenda siku ya kwanza, kaniambia sasa natakiwa twende kwenye eneo la tukio.
Sawa.
Wewe ndio kashuhudie watu jinsi wanavyokimbia mlimani.
Okay.
Basi sawa, pewa alikuwa na design ya viatu pale, akanipatia viatu vile vya mgodini kule, katinga fresh na nini, twende.
Mm. Mm.
Basi ilikuwa mishale kama ya saa 2 asubuhi hivi. Maana yule mzungu ilikuwa ikichelewa sana kumwaga kwenye saa 4 saa 5.
Okay, okay. Mm.
Ndio anakuja kumwaga kifusi.
Okay.
Kapa tumesikilizia, mara tukaona watu wanapita wanakimbia. Oh, mzungu kacheka, mzungu kacheka, mzungu kacheka, mzungu kacheka.
Eh.
Niambia vipi, mbona hawa wanasema mzungu kacheka?
Mm.
Kuna nini? Akaniambia sio mzungu kacheka, tayari kaishamwaga kifusi.
Sawa sawa.
Basi ndio tukaanza mikimbizano na sisi pale, tukaanza mikimbizano kwenye eneo la tukio. Kamwaga kama hapo hivi.
Eh.
Jamaa alipofika hapo yeye akaunga moja kwa moja. Baada ya mimi kufika pale nikasimama kwanza nikaangalia, yaani watu wamelaliana, yaani watu ni kusukumana tu kuokota. Yaani ukiwa umekaa vibaya naona ni ngumi tu kule unakaa kota jiwe. Sasa kuna jamaa alikuwa amekaa yeye nyuma nyuma tu. Yaani vurugu zote zile wale walikuwa wanagombania gombania nini pale.
Eh.
Yeye alikuwa tu alikuwa ana mkoti wake fulani hivi mrefu mpaka chini, amekaaga tu ametulia, kwa amevuta kepu mpaka hapa.
Eh. Eh.
Amekaa tu ametulia, anachoma fegi tu, anawaangalia tu wale.
Eh, eh.
Wanagombana. Sasa na mimi naye nikawa naangalia mishemishe pale. Naangalia je, heka heka hizi nitaziweza?
Okay, okay.
Sina ya kurupuka kwanza, hebu ngoja kwanza nikae nasomea ramani.
Eh, eh.
Basi mshikaji wangu huyo Edu akaja bana, akaenda akaweka maiki kidogo, alikuwa ni ana uzoefu mbavu mbavu yake paka pale uje hadi utoke na jiwe pale mpaka yani uweke mbavu kweli.
Ah, okay.
Basi kang'ang'ana pale, kang'ang'ana pale, kang'ang'ana pale.
Eh.
Akaja kuchomoka na mawe, kuja na mawe, achomoka na mawe kama mawili ameyashikilia huku na huku.
Okay, okay.
Umeona? Wengine bado harakati zinaendelea huko. Sasa wakati anakuja
Mm.
anamfikia yule mshikaji, yule mshikaji akamwambia oya, hebu weka hayo mawe hapo chini. Umeona?
Ehe.
Amechomoka, akamwambia weka hayo mawe hapo chini. Sasa mimi huyo mshikaji alikuwa kwa mbele yake, mimi nilikuwa nyuma.
Ah, wewe uko nyuma ya mshikaji.
Mimi niko nyuma ya mshikaji, yeye kwa hiyo yeye yuko mbele.
Eh.
Kwa hiyo yule alivyotoka kule na yale mawe mawili, alipofika kama hapo akamstopisha, oa, weka hayo mawe hapo chini.
Mm.
Jamaa kweli kumcheki yule jamaa, kwa hiyo jamaa ni mtemi, au ni mtemi na jamaa kweli anamjua, Edu anamjua yule jamaa.
Eh, eh.
Na akiongea yamaliza, yani ongei mara mbili. Yaani akikwambia weka wewe weka, pita hivi.
Eh, eh.
Mara kidogo akatokea watu wawili na wenyewe wanapita. Oya wewe, hey, vipi? Ah, blaza tumeokota vimawe vili vitatu, hebu njoni hapa.
Eh.
Akaja, tuone. Huyu alikuwa na mawe mawili, huyu ana mawe mawili, huyu ana mawe. Haya, weka moja moja hapo tembee kwa huruma tu leo yani siku ya leo ni ofa. Basi wakadondosha yale mawe mawili pale.
Eh, wengine wakati.
Wanamjua ni noma yani. Sasa Edu bado akawa pale.
Eh, eh.
Anaona kwa alivyoangalia yale mawe, yani ni mali kweli, yani mali OG yani yenyewe.
Okay, okay.
Umeona? Roho ikawa inamuuma yani, umeona?
Mm. Mm.
Sasa mimi baada ya kuona vile, sasa yule msela baada ya wengine kuweka wakaondoka.
Mm.
Sasa wale wakawa wanapita.
Eh.
Wakawa walivyoweka wakapita kambe. Akawa anaongea sasa Kiruga.
Mm. Eh, eh.
Wanasema huyu jamaa hajipendi, baadaye aweke mzigo aondoke.
Eh,
Atashusha shingo sasa hivi. Yaani huyo shingo inashuka sasa hivi, ngoje uone.
eh. Eh.
Dakika tatu nyingi.
Mm.
Sasa hiyo jamaa anapita atashushwa shingo tena.
Unasikia?
Nasikia.
Mzee Sinya unasikia?
Nasikiliza yani, anasema atashushwa shingo.
Eh.
Sasa hebu ngoja. Sasa huyo jamaa akamwambia, oya, kwa hiyo imeshindikana ni haiwezekani.
Mm.
Inawezekana umejipanga huko vizuri, si ndio? Basi yule jamaa nikagonga hatua ya kwanza, hatua ya pili.
Eh.
Hivyo ilipofika hatua ya pili, nikaenda nikamshika yule jamaa, yule Edu.
Mm. Eh. Akashikwa.
Akashikwa, likamvuta.
Mm.
Nilivyomvuta likageuza kofia, likamgonga kichwa. Alafu likamwachia.
Eh.
Nikamwambia weka mzigo uweki.
Eh.
Edu akanambia mzigo siwe, akamwambia mzigo siweki.
Eh.
Yaani wewe kama unaniua wewe niue, mimi mzigo siweki.
Yo. Eh.
Basi huyo jamaa akang'oa panga, alikuwa na panga ile size 18, alafu imeungwa.
Eh. Eh.
Alafu imenolewa huku na huku. Yaani ukiicheki kweli, yani hivi wembe sijui anaita sijui kampuni gani zikasome pale.
Mm.
Ngome imenolewa, yani yeye ana haja kutumia nguvu kubwa ete kukukata hivi.
Eh.
Yeye anakuchanja tu. Yaani kukufanyia tu hivi jomba hiyo, yani hiyo inazama mpaka chini. Hana muda, yani yeye atatumia akitumia, yani kusema akukata kwa kutumia nguvu.
Ah. Eh.
Hiyo babu yani kama atakuwa amekukata hapa, hiyo babu inakuja kutenganisha huku, yani inaweza ikaacha.
Eh.
Hii unatenganishwa hii, maana ikishuka hii inashuka mazima, hamna mfupa kuzuia ile panga.
Eh. Eh. Imenolewa sana.
Yani imenolewa, yani usikie kunolewa.
Eh. Eh.
Heka heka za askari polisi wa Nyamongo wanazijua sana.
Okay, okay.
Wanazijua hizo panga.
Eh. Eh.
Sikia kwanza yeye mwenyewe akionaga akishaiona ameng'oa panga hivi,
Mm.
anaga cha kulemba zaidi, anajitetea na risasi tu. Maana anajua yale jamani hatari, wakiinua hivi hawashushi.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Yaani akiinua haishuki hiyo.
Eh. Eh.
Umeona?
Mm.
Basi jamaa baada ya kumwambia kwamba hivi mimi sikupi mawe hayo.
Eh. Eh.
Umeona?
Mm.
Jamaa akang'oa ile panga, alipong'oa ile panga jamaa akarudi nyuma, alivyorudi nyuma jamaa akawa amemfuata.
Mm.
Kaona sasa hapa leo ndio siku ya kwanza nimeingia, afu ndo heka heka nakutana nazo, afu ndo nakutana heka heka za mshikaji.
Eh.
Akasema hapa hamna hapa.
Mm.
Hii ngoma lazima nilicheze ili ngoma hili.
Okay.
Sasa jamaa akawa anamsogelea.
Mm.
Jamaa Edu anarudi nyuma.
Mm.
Jamaa anamsogelea, jamaa Edu anarudi nyuma. Sasa nikaona sasa huu ni upuzi. Edu sasa ushasema hapa ni unyama unyama, hata kama huyu jamaa ukimtoboa toboa hapa hivi hata raia wakufanyi chochote. Maana mimi hofu yangu ilikuwa ni raia mu.
Ah, wananchi.
Wananzengo yani.
Eh.
Wananzengo babu, ile umeredisha mtu hapo hivi, wendi sehemu aisee.
Wanakumaliza.
Yaani utaratibu wa wananzengo wa kule ni hatari, huwezi ukaenda sehemu.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kuniambia kwamba yaani unaweza ukadedishwa hapo hivi watu bado wanaendelea na harakati zao na kufanya chochote, labda sana askari polisi ndio waje kuzoa yule raia wampeleke sehemu husika.
Eh. Eh.
Lakini raia kama raia, yani mauaji kule ni ya kawaida.
Kawaida.
Sasa nikawa nimekumbuka ile na nilikasema, sasa mimi nilikuwa na beto, kuna beto fulani jamaa alinigea akaniambia mwanangu usitembee kike.
Sawa.
Umeona, akawa amenipatia ile beto. Sasa baada ya kuona vile jamaa anarudi nyuma, jamaa kweli kicheki panga.
Eh.
Baza.
Mm.
Acha kwanza, yani kwa Mswahili Swahili tu wa kawaida hii, kwanza ile panga kiona tu ni kabla, yani ikichomolewa hivi lazima afe kwanza ghafla. Hiyo lazima azime kabla hata haijamfikia.
Eh. Eh.
Babu, siombe kukutana ile panga ya Nyamongo.
Mm. Okay, okay.
Basi baada ya kuona jamaa anarudi nyuma, nikamwambia, "Wa Edu, simama mwanangu." Sasa jamaa hata unamuogopa, simama.
Mm.
Basi niliposema hivyo simama, huyu jamaa akageuka kuniangalia.
Sawa.
Umeona, alivyogeuka kuniangalia akasema, akatuambia kwa Kiruga.
Mm. Mm.
Yaani nyewe jamaa kumbe mko wawili eh. Sasa tulia nionyeshe show, mtanikubali leo.
Aliongea Kikuria au kinini?
Kikuria eh.
Eh.
Umeona? Aliongea Kikuria kwamba bali polisi kumbe mbabere mule.
Eh.
Mranyita bili lero.
Eh.
Yani nyewe jamaa kumbe mko wawili.
Sawa.
Leo mtanikubali?
Tanikubali.
Mtanikubali leo. Nikasema fresh, hamna noma.
Mm.
Ambiwa Edu we, mwanangu usimuogope huyu jamaa, mbona mchumba. Kweli jamaa ukimcheki sio mchumba vile, lakini sema ni maneno tu ya shombo jamaa kweli kwanza alikuwa amepanda hewani kidogo.
Eh.
Alafu kashiba.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi kumcheki Edu mwili wake naye ilikuwa fresh. Na mimi naye kipindi kile kidogo mwili kalikuwepo, sio kama sasa hivi nilivyoisha hivi.
Eh. Okay, okay.
Basi ambie Edu wewe asimama mwanangu, huyu mbona mchumba tu huyu anatufanyeje?
Mm.
Basi kutokana na raia wa pale na nini na wenyewe nao walikuwa wameshamchoka wale raia kutokana na utemi wa watu.
Eh, eh.
Umeona, anawatemesha tu watu, yani yeye hata kama mzigo ukimwagwa yeye akimbii kwenda kupambana. Yeye anasubiria nyewe mwende mpambane, alafu mkishatoka hapo mnaweka done, Mnaendelea na safari.
Eh, eh. Okay.
Kwa yale maisha watu wa kuyapenda, kuna watu wengine ukifika pale kwa yani kugombania gombania, mara umekutana na kifuti, mara umekutana na kisu, mara panga. Sasa ukibahatika kuchomoka pale uko salama, unakuja unakutana naye sasa, yeye yuko nje sasa, huko amekusubiria.
Ah, sawa.
Umeparanga unavyoweza na kusubiria. Sasa kutoka na heka heka za yule jamaa wakawa wamemchoka.
Ah, sawa.
Umeona? Basi yule jamaa alivyoona hivyo huko wawili, akaendelea kumfuata yule jamaa. Basi nikamwambia Edu, Edu simama, usirudi nyuma. Wewe mwenyewe unajikubali? Akasema yeye najikubali.
Yeah.
Basi jamaa akawa amenyanyua ile panga sasa, yuko hapa na hapa.
Okay.
Sababu nikiwa na imani kabisa, kwa sababu tayari nikiwa najua jamaa na mazangati, yuko fresh, hata hiyo panga najua haiwezi ikamzamia, lakini pia hawezi ukajua na yule mtemi naye pia amejipangaje, maanake kwa kuna nanili nyingine, kuna dawa nyingine, hata kama wewe ukiwa umerekebishwa vipi.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kuna madawa mengine anaweza kuwa nayo yeye akutengue ile dawa yako na
Akakukata.
akakukata yeye.
Sawa.
Kwa hiyo tukawa tunamtathmini yule mtemi amekaje. Baada ya kunyanyua ile nikasema nisijipe asilimia 100 kwamba jamaa yuko fresh. Ni pale pale nikainama. Jamaa amenyanyua bado ile panga na Edu naye amechomoa kisu, anacho kisu. Umeona? Baada ya kumrushia nikaokota jiwe chap. Nikamgonga jiwe la hapa. Gonga jiwe la hapa akayumba. Alipoyumba akutana na Edu sasa yuko pale. Yaani kile kitema yake limemkata ile jiwe. Jamaa sasa aliyumba, alipoteza uelekeo kidogo. Baada ya kupoteza uelekeo kidogo akaenda akakutana na Edu sasa, wakati anaendelea kutafuta, yani maana yake ile anaendelea akae sawa.
Kukaa sawa.
Akakutana na Edu. Kutana na Edu saa ngapi hajamchelewesha. Akamgonga knife ya hapa. Mpiga kisu ya hapa. Piga kisu ya hapa, jamaa akaona hey, jamaa bado anahitaji kuparangana bado. Kaona usimtanie. Nikamwahi pale pale na mimi. Kwanza ule mkono ule wa nanili ule wa panga ule uliokuwa nao. Nikaenda nikauwahi, nikaushika ule mkono nikaukunja. Nilipoukunja ule mkono nikauvingisha, nilikuwa nikauviringisha ile panga akaiachia.
Okay.
Alivyoiachia sasa tukaona amekuwa mwenyewe. Tukamwachia sasa pale sasa tukamfanya wanaita punching bag.
Punching bag.
Sasa akawa akinong'ona sababu jamaa alikuwa yule Edu alikuwa anapiga mkono sana huyo jamaa.
Ah, okay.
Na jamaa na yeye kweli alikuwa ni mzuri. Sasa baada ya makashikashi hapa na pale tayari amegongwa beto huko ameshazimishwa na jiwe, kwa hiyo zile wenge bado hajakaa sawa.
Analo.
Kwa hiyo yani akipelekewa mkono Edu huko ni kumpiga huku, akirudi huku anagonga huku, akirudi huku anagonga huku, yani mpaka yule jamaa upepo sasa ukawa kama vile unataka kumkatia. Sasa kumbe yule jamaa bana waga hayupo mwenyewe.
Au jamaa.
Huwa hayupo mwenyewe.
Okay.
Sasa wakati yule jamaa tunamfanyia ile matizi, kumbe jamaa zake wawili wamepata taarifa.
Sawa.
Na jamaa zake wawili na wenyewe wale ni wabaya vibaya mno pale mjini.
Okay.
Basi jamaa baada ya kupata taarifa, baada ya kuona jamaa yule tumeshamlegeza na nini, sasa akamwambia Edu akanambia mwanangu huyu jamaa acha nimpige tu visu nimpoteze huyu jamaa. Maana huyu jamaa akija akipona akaanza kututafuta huyu jamaa atatuletea shida hapa hivi, kazi hapa itakuwa ni ngumu, tutakimbia huu mji.
Okay.
Umeona? Nikamwambia wewe achana naye tu. Wewe kama vipi? Wewe kama atakuwa anakutafuta mwanangu, tunaishi kwa tahadhari. Tunaishi kwa tahadhari, yani muda wote huko masaa masaa hapa, si haina kulemba, wewe mwache tu, simfanye chochote.
Okay.
Sasa wakati tunajadiliana ndio jamaa wakafika sasa. Walipofika bado yule jamaa yuko pale, yani ishatepetesha, yani kila yani akikohoa ni kohoa ni damu tu, anatapika ni damu tu, yani kaishagongwa box kila kona. Jamaa ndio wako hapo, Anasemaje? Wakasema Kikurya hapa kangi pano bado hanu pakere. Yani hao wajinga bado wako hapa kumbe.
Yeah.
Umeona? Jamaa wakafika pale pale wameshang'oa na nzima na kila kitu, yani wameng'oa panga na kila mtu saizi 18 zile zile za kwao.
Sawa sawa.
Kaona hapa ina kuwakopesha chap. Kila mtu akawa kule jiwe.
Yeah.
Hapa na hapa jamaa bado wanakuja tu, yani waogope yale mawe wala ni.
Yeah.
Yani nyewe mmeshikilia mawe. Kaona jamaa mbona wanakuja ni speed sana wa jamaa.
Yeah.
Basi mimi nikawa na lile jiwe, Edu naye akajipanga. Mara ijayo kidogo jamaa naye akamvamia Edu.
Yeah.
Edu akala bapa.
Yeah.
Alipokula bapa akakaa sawa. Sasa mimi mwenyewe jamaa tayari yuko hapa ameshakuja yuko masaa na mimi.
Yeah.
Nikaona jamaa usinanilii kwanza. Nikamdesha anakuja, yani namdeshi bado anasogea, namdesha alivyoinama alivyoinuka.
Akakutana nayo hapa hivi ya kifua.
Jiwe.
Alipokutana nayo pale pale nikamrukia pale pale, nikamgonga kwanza visu vya mbavu, nikampiga kisu cha kwanza, nikampiga kisu cha pili.
Mm.
Alafu nikamaliza nikampiga buti, akaanguka pale. Wakati huo jamaa alikuwa amemwahi Edu, amempiga roba.
Ah, Edu kapigwa roba.
Edu kapigwa roba.
Okay.
Sasa nikaona hapa hivi, wakati huo jamaa anahangaika hangaika hapo chini, nikawahi nikaruka kwa mshikaji yule ambaye alikuwa amempiga Edu.
Eh, eh.
Nilipofika mimi pale hata sikumlembesha wala nini, yani kwanza nilifika kwake nikamzimisha kwanza buti pale pale.
Mm.
Akageuka ile kitendo akageuka kwanza akapigwa kisu cha mgongo.
Mm. Mm.
Alipopigwa kisu cha mgongo Edu naye akainuka hapo hivi chap.
Mm.
Ainuka akagongwa beto ya hapa babu, ikaja kutokea huku.
Ah, huyu jamaa. Mm.
Pale pale Edu akumchelewesha na nini, akaanza kumtoboa toboa yani kila kona toboa toboa nini, akambili hapa ameshamrukia yule. Sasa mimi yule nilimwacha Edu yule ameshachachawa sasa huko haelewi.
Eh,
Alipomgonga gonga huyu visu sana akamwacha yule, si nilikuwa nimeshamgonga visu kama viwili vya mbavu, nimemwacha bado yuko na anahangaika hangaika navyo pale.
eh, eh.
Basi akaenda akamgonga kama visu vitatu naye akaanguka pale akamwacha. Hivyo rudi ile tunataka kuondoka, jamaa naye alikuwa bado naye anasuasua, hali haijaa vizuri. Yaani watu mishemishe wanafanya kama kawaida. Yaani watu wanaendelea, nyinyi mnafanya yenu, watu wanaendelea yani.
Wanaendelea kutafuta mali.
Hawana issue, mtu anapita tu na mkoba wake, unasikia kikule, unasikia wanaongea kikule, na bene mwagatuna anaenda. Yaani maana yake mliyataka wenyewe.
Eh. Ehe.
Anaenda mishemishe zinaendelea kama kawaida. Sasa baada ya kumkuta jamaa bado anajivutavuta, yule akamgonga knife, akamgonga knife.
Mm.
Kaambia sasa hapa hivi mimi huyu jamaa huyu mimi ngoja tu nimwekee alama, kama akiamua siku akipona basi alama atakuaga anaiangalia tu.
Mm. Eh. Eh.
Nikumbuka nikaenda nikamshika huyo jamaa nikamkanyaga chini, hivyo mkanyaga chini.
Mm.
Kanyaga hichi hapa kichwa, nikachomoa kisu, nikaizungusha pale hivi C.
Eh. Mm. Si eh.
Nikampiga C kwenye shavu hapa, nikairudia mara mbili, nikachukua chokonoa, nikaona imekolea, nikamwacha.
Okay. Eh.
Nikaondoka.
Okay.
Basi fika pale ukakaa kama siku mbili tatu tutokee mtaani wala nini.
Mm.
Bwe jamaa mmoja alikata moto.
Ah, pale.
Mmoja alikufa pale, lakini wawili ndugu za nanili askari walikuja pale wakawachukua, wakaona bado wanapumua, wakawakimbiza hospitali.
Mm. Ah, okay.
Tukasikia wanaendelea na matibabu fresh.
Mm.
Basi tukaendelea na maisha hivyo hivyo, maisha yakawa ndo hayo hayo, kuingia mtaani. Mwisho wa siku sasa yule mzungu alikuwa na ratiba ya kila Jumatano na Jumapili anamwaga vifusi.
Eh, eh.
Basi kaenda hivyo sasa, akawa amwagi sasa, akawa anamwaga kila mwisho wa mwezi yani.
Ah, kwa alipunguza.
Yani alipunguza ile kwamba Jumatano na Jumapili anamwaga, akasitisha.
Eh. Okay.
Kwa hiyo hali ikawa ni ngumu sana pale, yani hali ikawa ni ngumu.
Eh, eh.
Vifusa sasa, si vifusa vitoki nje, na pale hakuna shughuli zozote kwamba labda kuna sana huenda kuna ujichanganye kwa kuna upande wa ujenzi mle mle kwa mzungu.
Eh, eh.
Uende ukapambane kwenye upande wa ujenzi.
Eh, eh.
Yule mzungu kuna kandarasi alikuwepo pale, yule jamaa alikuwa analipa kwa unafanya kazi kwa wiki 70,000.
Okay, okay.
Kwa hiyo kama ukiona mtaani uweze ukimbizana na nini unaingia. Kwa hiyo ile kazi kama kwa wilaya ile kwa kipindi kile, ile kazi ilikuwa ni ya watu ambaye yani ambayo hawawezi mishemishe, yani watu wa kawaida sana ndio wanaweza wakaenda kufanya zile kazi za ujenzi.
Eh. Okay. Okay, okay.
Sasa wewe uniambie nije kufanya kazi ya ujenzi wiki 70 wakati mzungu akimwaga kifusi nikiana nikiotea na kuja na milioni.
Yeah, yeah.
Nije kuanza kufanya kazi sijui nilipe kwa wiki 70,000. Kwa hiyo watu walikuwa hawakupata.
Ah.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanafanya kazi ni watu kutoka nje tena wenyewe ambao hawataki makuu na raia wa pale.
Okay, okay.
Umeona?
Eh.
Basi kaya imeendelea, hali ikawa ngumu kinoma ni sasa kwa mshikaji wangu yule ndo akaniambia, sasa mwanangu we, maisha yameshakuwa magumu hapa, mzungu amwagi tena kifusi.
Mm.
Na kifusi kikimwagwa hicho babu, yani hivi, yani kwanza hata sehemu, yani ukisema kwamba unakimbia kwamba eti uende ukaokote, yani kwanza unakuta watu, yani watu wa chini wengi wao walikuwa wanakufa yani watu wa kwanza kwanza wale, yani wengi walikuwa wanakufa.
Yeah. Mm. Wa kwanza wale kuingia. Mm. Mm.
Sababu ilikuwa ikimwagwa tu, yani wewe ukienda ile unaanza kuokota, mwingine ameshakuja ni kulaliana sasa ni kwenye, yani ulikuwa sasa mpaka kile kifusi hakionekani, sasa unaona ni watu tu. Yaani huoni jiwe hata moja, unaona ni watu tu.
Ah. Ah, sawa.
Kwa hiyo kwa kimaliza ukitoka pale watu wamekufa, watu 5, watu 10, watu 20.
Ah.
Umeona?
Yeah.
Basi ile hali mimi nikamwambia kwa kweli mimi siende kukimbia mlimani.
Yeah, yeah.
Hiyo hali hamna hiyo. Nikamwambia sasa hapa tunafanyeje?
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sasa kuna masera wako hapa wenyewe waga wanazama kwa mzungu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa masera, hebu ngoja niwapeleleze ili niweze kuchukua ramani vipi wao waga wanazamaje mle ndani.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Basi ikawa imeenda, jamaa akawatafuta tafuta wale masera nini?
Eh.
Akakutana nao kweli. Akamwambia mwanangu, sasa hali mtaani hapa ni ngumu.
Okay. Mm.
Maisha ni tabu, tight. Kula penyewe shida. Kwenye migahawa tumeshafanya madeni mpaka sasa hatutakiwi. Yaani ukienda naambia hamna, lipa kwanza.
Okay.
Sasa ulipe hauna hela utalipaje? Kwa hiyo njaa kama kuna muda ilitaka kutuumiza kule.
Sawa.
Basi baada ya kupata location kutoka kwa wale washikaji,
Eh.
lakini wakamuuliza kwamba vipi, ulishagazama humo ndani?
Una uzoefu?
Una uzoefu? Jamaa akaambia kwamba mimi humo ndani sijawahi kuzama. Sasa mimi nilikuwa nishazoea kukimbia mlimani, lakini sasa unaona sasa hivi yani hali imekuwa mbovu.
Mm.
Ah, ulikuwa unakimbia mlimani? Ah, see.
Mm. Mm.
Pole sana. Hizo mishe sisi tulishaachana nazo, yani tushaachana nazo muda tu baada ya kuona yani maisha hapa ni heka heka, ni kuuana tu, kutiana vilema pasipo sababu.
Mm.
Yani tulikuwa tunatia watu vilema, mara umemuua mtu pasipo sababu, kisa jiwe, unachukua jiwe unaenda unauza hela, unakula, unaishia kunywa pombe na kuonga wanawake.
Eh. Mm.
Sasa hayo maisha sisi hatukuyapenda kujimaliza si wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Sasa sisi hizo maisha tushaachana nazo, tukajikita kwenye upande wa uzamiaji.
Ndio.
Umeona?
Ehe.
Sasa kama wewe unataka kuingia maisha, lakini pale ni hatari sana.
Eh, eh.
Umeona?
Ehe.
Kuingia mle ni kitu cha hatari sana.
Eh.
Sasa hapa utaweza kweli? Akamwambia mimi nipo tayari, mimi nitaweza.
Ehe.
Akaambia na mshikaji wangu, akasema ah, mko wawili eti, tuko wawili.
Eh.
Sema sasa kama mko wawili mtaweza kufanya kazi, lakini kama ungekuwa mwenyewe tungeweza kukuunga tukawa wote.
Eh, eh.
Sababu ile kazi inatakiwa mnakuwa wawili au watatu au wanne. Ndio mnaweza mkaifanya ile kazi bila ugumu wowote.
Ah, sawa.
Lakini sasa kuzama mle ndani mpaka uje ufikie mali, uchukue uokote mawe urudi.
Eh.
Ah, jomba, sio kazi nyepesi.
Ni ngumu.
Akaambia kwanza mle kuna kamera.
Eh.
Natakiwa ucheze na mwanga wa kamera.
Mwaka huu tumedhamiria kukumilikisha gari la ndoto zako. Davistar Motors Limited, kampuni ya uuzaji wa magari aina zote Tanzania nzima, yaani mkoa wowote uliopo. Je, unahitaji kuuza ama kununua gari? Wasiliana nasi tukusaidie kutafuta mteja anayeuza gari au anayehitaji kununua gari. Pia tuna mafundi wazuri wa magari ya Ulaya. Ofisi zetu kuu zipo Dar es Salaam na Mwanza. Wasiliana nasi leo ujinyakulie ndinga kali kwa simu namba 0743 05 38 04. Instagram @Davistar Motors. Davistar Motors, miliki ndinga ya ndoto zako.